Ijumaa ya leo umeamka vipi? Ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, na hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unapitia changamoto za aina gani, Mungu anazielewa, Mungu anakuelewa, na bado Mungu anakupenda na ataweza kukuonyesha njia zake na ataweza kukupitisha hapo tu na utaweza kupata amani yake. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kunyunyiziwa baraka zake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo na mtumishi wake Pst.Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni, ambapo ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambayo utaweza kubarikiwa vilivyo. Karibu.
Hujambo mtazamaji wangu, karibu katika Manyunyu ya Baraka Undugu TV. Jina ni Pastor Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College. Somo la leo tutatoa katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa kwanza hadi wa 5, na nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu tunajua hakika kwamba una neno kwa ajili yetu. Asante kwa sababu utazungumza nasi, nasi tutayari kusikia mausia yako. Nitumie kama chombo chako, nikapaze sauti, nikanene na watu wako wanaonitazama siku ya leo, na sifa zote zitarudi kwako, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Amen. Ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba Mungu anaielewa hali yako. Mungu anaielewa hali yako. This is an encounter between Jesus, Martha and Mary. Na mazungumzo yao ni kuhusu Lazaro ambaye aliyekuwa mgonjwa hajiwezi. Biblia inasema ya kwamba alikuwa hawezi, alikuwa amezidiwa na ugonjwa. Naye ndugu zake ambaye ni Mariamu na Martha wakaweza kumwarifu ama kumtaarifu Yesu ya kwamba ampendaye hawezi, ampendaye ni mgonjwa, ampendaye ana hali ambayo kwa mtazamo wao kama ndugu zake wanaona ya kwamba amezidiwa. Na wakati Yesu alipowajibu, hili jibu ambalo Yesu aliweza kuwapea linapendeza. Yesu aliwaambia ya kwamba ugonjwa huu, katika mstari wa 4, ugonjwa huu si wa mauti. Ugonjwa huu si wa mauti. Hiyo hali ambayo wanaona ni kama ni hali ya kutatiza, ni hali ya kumaliza Lazaro ndugu yao, si hali ya mauti, si ugonjwa ambao ni wa kumwangamiza. Lakini alisema ya kwamba ni kwa ajili ya Mungu aweze kujitwalia utukufu. Sijui ni jambo gani ama ni hali gani ambayo inakukumba na unaona ni kama katika hiyo hali Mungu hayupo. Unaona ni kama katika hiyo hali Mungu amekusahau. Ujumbe wako siku ya leo, mtazamaji na msikilizaji wangu, siku ya leo ni kwamba Mungu anaielewa hali yako. Lolote ambalo unalolipitia, inawezekana umeweza kupata mausia kutoka kwa watu tofauti.
Kwa ule ugonjwa unao siku ya leo, kwa ule ugonjwa uko katika mwili wako, katika ile hali ya utata katika ndoa yako, katika malezi ya watoto wako. Ni mambo mengi watu wamekuja kwako na kukushauri ya kwamba katika hali hii usikae ukiangalia tu, usikae ukiona ya kwamba utaweza kufua ndafu katika hili. Ni vizuri uamke ukatafute ni vipi maisha yako yataweza kukamilika. Msikilizaji na mtazamaji wangu siku ya leo, Mungu anaielewa hali yako. Mungu anaielewa hali yako. Jambo ambalo ningependa ukaweze kujua, vile Yesu alikuja na akaongea na Martha na Mary, aliwaambia ya kwamba hiyo hali ambayo iko na ndugu yao Lazaro si ya kummaliza, si ya mauti, bali ni ya Mungu aweze kujitwalia sifa. Huwezi kujua unayapitia haya, unapitia hii hali ngumu ya kukosa kazi, ya kuwa hauna kazi, na maybe Mungu anataka wakati ambao ataweza kukutunukia akupe hii kazi, akaweze utukufu wake ukaweze kumrejea. Anasubiri wakati ambao wanadamu wamejaribu wakashindwa, madaktari wamejaribu kukutibu wakashindwa. Hii hali yako Yesu anakuambia ya kwamba si ya mauti, bali anataka kujitwalia sifa katika jambo hili. Anataka akaweze kukupa tumaini hata wakati huo wa mwisho unaona ni ya kwamba umefika mwisho. Nataka ukaelewe ya kwamba Mungu anakujali. Mungu anakujali, anaelewa unayoyapitia, anaelewa hali yako. Alikuwa anajua ya kwamba hata kama Lazaro amezidiwa hawezi. Hilo ni jambo ambalo na ningependa kukuambia ya kwamba nothing comes to God as a surprise. Yeye hakuona ni jambo ambalo ni la kumshitua, kwa sababu huyo Mungu anaelewa tunayoyapitia, anajua hata yatakayotendeka siku ijayo, anajua yale ambayo yatakukumba. And because he is our God, he loves us, he knows what we want in this life. Don't despair in this life. Jua ya kwamba yeye anakuelewa. Hiyo hali ambayo uko katika utata, unaona ni kama ni ya kukumaliza. Biblia imetuhimiza ya kwamba hali ambayo ilikuwa na Lazaro si ya mauti, bali ni Mungu akaweze kujitwalia sifa. Tutulie ndani ya huyu Yesu, tumtumainie huyu Yesu, kwa sababu hali ambayo tuko nayo si ya kutumaliza, bali utukufu wake utaonekana kupitia kwa hali yako. Usianze kujuta kana kwamba kwa nini uliweza kuokoka. Usijute ni kwa nini uliweza kuamua maisha yako ni ya kiungu. Endelea kukaa ndani ya huyu Mungu, anaelewa na anakona njia ya kutokea yako ya kutokea. Ana njia ya kusuluhisha shida zako, ana njia ya kusuluhisha mambo unayoyapitia. Mtazamaji wangu, naomba ukaweze kujua ya kwamba Mungu anaielewa hali yako. Mungu anaielewa familia yako. Mungu anaelewa ile kazi ambayo unaifanya. Hata kama ni kazi unafanya and there is no appreciation, no motivation, He is there for you. He is there to give you that grace so that you may continue doing that work. Kwa sababu anajua hakika ya kwamba at the end He will glorify himself in your life. He will glorify himself in whatever you are going through. Mtazamaji wangu, usife moyo. Whatever is happening in your life, it is not a surprise to God. He knows. Anaelewa. Anaelewa hali yako, anaelewa unachopitia, anaelewa machozi yako, anaelewa hiyo hali ambayo unasikia kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kukupa tumaini. Tumaini haipo kwa watu, tumaini iko kwa Mungu. Tumtumainie huyu Yesu ambaye anaielewa jana yangu, anaelewa jana, anaelewa siku ya leo, anaelewa siku zijazo za maisha yangu. Ni vyema tukamtumainie huyu Yesu na tukajua ya kwamba anaelewa na hali yetu. Aliweza kuwapa tumaini Mariamu na Martha, na akawaambia ugonjwa huu si wa mauti, bali ni Mungu akaweze kujitwalia sifa. And it came a time when that Lazarus died. And because Jesus knew that whatever he's going to do, itaweza kumpa sifa na utukufu katika kijiji kizima.
He knew whatever he was doing. Mungu anajua unachokifanya, anachokifanya na maisha yako. Anaielewa ile hali yako vile ilivyo, na anajua ya kwamba at the end you are going to glorify him. Your situation is not to terminate your life, is not to terminate your work, is not to terminate the life of your children, is not to terminate your marriage. But ni kwa sababu sisi tunamtegemea huyu Mungu, anatupa tumaini ya kwamba anatuelewa. Na mimi nikijua Mungu ananielewa, lolote linafanyika katika maisha yangu, nitajua hakika kwamba he is in control. May God bless you and may his grace be sufficient to you. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye ameweza kusikiliza mausia yako na neno lako siku ya leo. Neno hili likaweze kuleta utofauti katika maisha yake, na zaidi sana tukajua ya kwamba wewe Mungu unaelewa hali zetu, unaelewa yote ambayo tunayoyapitia. Bwana, tunakutegemea wewe katika maisha yetu na tumaini letu lipo kwako. Bwana, zidi kuwa pamoja nasi na neema yako ikatutoshe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you.
Mtazamaji wangu, hiyo hali ambayo uko kwa sasa, kile ambacho unaweza kuwa unapitia, hizo changamoto zote, yani asubuhi ya leo nimeweza kuelewa na nikajua ya kwamba kutoka kwa mtumishi wake Pst.Elizabeth, mtumishi wa Mungu, ameweza kutufundisha ya kwamba hiyo hali sio ya kukumaliza, bali hiyo hali unaweza kuwa au umepatana nayo ili Mungu akaweze kujitukuza, ili Mungu akaweze kuonyesha nguvu zake. Usilaumu kabisa, usitete kabisa, usione kabisa ni kama Mungu ameweza kukusahau. Bado Mungu anakujali, bado Mungu anakukumbuka. Unaweza kuwa mahali ambapo umekaa tu hivi asubuhi ya leo, unajiuliza, watoto wangu niwapee nini? Nifanye nini na hili? Chakula itatoka wapi? Kiamsha kinywa ni kweli nimeamka nitatoa wapi? Watoto ni hawa wananitazama, wananiuliza, mama tutafanya namna gani? Baba tutafanya namna gani? Mzee ni huyu aliweza, kazi iliweza kupotea tu hivi hivi. Mama ni huyu, biashara imeweza kuenda hivi na vile. Hiyo hali ambayo unapitia, hata kama ni ugonjwa wa aina gani, hata kama ni nini, Yesu Kristo aliweza kusema ya kwamba hiyo hali mtumishi wa Mungu ama rafiki yake, hicho ambacho kiliweza kumpata si eti ya kwamba alikuwa amesahaulika, lakini hayo yote yaliweza kutokea ili Mungu akaweze kujitukuza, ili nguvu zake Mwenyezi Mungu zikaweze kuonekana. Amini Mwenyezi Mungu, shukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya hayo yote ambayo unapitia, umekumbana nayo, ili Mungu akaweze kuonyesha nguvu zake kupitia hiyo hali ambayo unapitia kwa sasa. Usikate tamaa. Bado matumaini yako, endelea tu na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu, ukijua ya kwamba katika hiyo hali ataweza kujionyesha na utukufu wake utaweza kuonekana na ushuhuda utaweza kuwa unatolewa na wengine, na hata wengine wao wanasema mbona fulani alipitia haya na haya na haya, lakini hakuweza kutoka katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Hakuweza kusema ya kwamba nimeacha hata kazi ya Mwenyezi Mungu, nimeacha hata kuenda kanisani. Lakini wewe kupatwa tu na jambo fulani kidogo unaanza kusema ya kwamba mimi ni kama Mungu amenisahau, sitakuwa ninaenda maombi, sitakuwa ninaenda kanisani, sitakuwa nahudhuria hiki kikundi cha maombi, sitakuwa nafanya hivi, sitakuwa mwimbaji, maana nimeweza kufanyiwa haya, maana nimeweza kupitia hii. Hayo unapitia kwa sababu Mungu anakupenda na Mungu anakujali na Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako, na mwishowe ataweza kujitukuza na utaweza kuona nguvu zake na utaweza kuona ameweza kuandaa meza yako hata mbele ya watesi wako, na utaweza kuona baraka zake, utaweza kurejeshewa ile furaha tena, na itakuwa ni furaha kwa wingi.
Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kutembea pamoja nawe, na katika hiyo hali Mungu akaweze kuendelea na kutembea pamoja nawe hata mpaka shetani aweze kuona ya kwamba na kuangalia na aweze kusema ya kwamba ni kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Wale ndugu zetu ambao mnaenda katika ibada kwa siku ya leo, ninawatakia pia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Bye bye.